Nataka sasa mpaka tufanye harusi.
Hiyo nayo ni noma. Unataka wa harusi sasa? Hii Suzie, wa kukuambia ukweli. Unajua for me, venye naona kwamba kukuambia ukweli, labda alikuwa anataka usimkatae. Labda kama alikwambia ako na bibi, hungempenda, na labda yeye alikuwa ashakupenda.
Imesikia. By the way, kuna hata viewers pia huwa wanasema hivyo. Si vizuri Brayo anafanya, but Brayo hafanyangi ile ati kwa ubaya. In fact, hata last time ali apologize. Na nime apologize pia kwa on his behalf, cause mi sipendi mtu akifanywa vibaya. Hata ni venye I think King'ori alikuja na hizo mauongo. In fact, angeniambia tu kutoka mwanzo. Ningetafuta njia ya kumsaidia. Singekubali ati ikuwe ni relationship. Na si vizuri pia hata kwa mtu mwingine ako pale, kama unataka mtu, si wanaume mko pale na maybe unasikia utosheki, ambia tu mtu ukweli, akikutaka akutake. Kwa sasa hizi mambo zote zimeletwa na King'ori sababu ya kukosa kuongea ukweli, unaona? Kama angeongea ukweli from the word go, haingefika mahali hizi mambo zote zimefika. Sasa inafika mpaka ni kama mamake sasa anateseka, pia ako na baba yake na kuanga mgonjwa. So mambo kama hizo zote hazingejileta. So sitaki unibebe vibaya like my fan. Na nimefurahi sana pia kukuona. Hata kama we ni mmoja wa wale wanakasirikanga sababu ya King'ori kuchapwa, pia hujakosa kitu mzuri yangu. I know that.
Hivyo ni poa. Sijakosa kitu hata moja mzuri yako. By the way uko sawa. Lakini sasa nimesikia umeapologize kuchapa King'ori. Unajua kitu yenye inafanyanga nisikie vibaya hata mimi. Ujue ni neighbor yangu. Sio neighbor hivyo, lakini tuseme tu ni kaa neighbor. Ni mtu najua, mama yake ni mtu najua. So venye tu nilimsimamisha nimwambie venye naona King'ori akifanywa, na yeye nikajua hakuwa aware ati anajua King'ori anachapwa. So hata nilistuka sana kusikia hajui. Niliona ati mimi ndio nimemwambia hiyo kwa mara ya kwanza. Saa mama yake hata mimi sikujua anaweza kuja kukuambia hivyo by the way. Kitu yenye imenistua sana ni hiyo. Na nimeona we ni mtu mzuri, juu umeapologize. Tena hapo King'ori by the way hakufanya poa. Heri angekwambianga tu ukweli from the beginning. Juu sasa kama alikwambia ukweli, umpende ama umchukie. Lakini sasa venye hata kitu yenye ilinifurahishanga kwako hapo mbeleni ni venye ulijuanga ako na bibi, kwanza ukachukua bibi yake, ukamtreat poa. By the way hapo nilifurahianga sana kuona, nikaona we si mtu mbaya. Kitu tu yenye tu nilikuwa tu naona mbaya hapo ni we ni mzee kumliko. Hiyo sasa hapo kwanza. Hapo ndio nilikuwa naona hiyo ni mbaya.
I think mi kwangu kulingana na maybe venye najielewa, although mi naelewa as if nitasema nini viewers? Si ninyi mnasemanga ati bora watu wasikizane. Ai, but msichana wangu aliniambia next time nijaribu kuangalia. So sitaki kurudi hapo. Kwanza nitajichunguza na nijifikirie vizuri cause ai, sahi kwanza hata kuingia kwa relationship sikudanganyi. Ai, it's very hard to me. Kama hizi mambo zote sasa ndizo nimepata. Kwingine huko utaenda upate ukweli ni wapi na feel as if na feel as if sipo unless sasa mtu akuje yule genuine anataka sasa mpaka tufanye harusi.
Hiyo nayo ni noma. Unataka wa harusi sasa? Hii Suzie, wa sasa unataka wa harusi lakini Suzie, juu unataka wa harusi, we huoni King'ori anakupenda?
King'ori siwezi taka. King'ori one thing ni bibi ya Mage. Tena ndio hiyo akaenda akachukua Sophie na nikasiana nako kadogo, so wacha deal na hiyo rika. Na mimi at least ni panda pande kidogo. Hiyo si right?
Ni right lakini unajua anakuja kwako juu ya kukupenda. Nimesikia ukiambia madhe alikuja Alikuja akapata, sijui hata hakukuwa anajua. Alikuja tu Brayo akachungulia akaona ni King'ori.
In fact hata ni bahati cause ebu imagine angenipata nikiwa peke yangu, kungekuwa aje? Tungepigana.
Lakini sasa unajua sio poa kupigana juu sasa King'ori ashakupenda. Unaona sasa anakuja kuja tu kwako. Si anarudi tena, anarudi rudi tu kwako.
Hapana, hebu nikumbushe kwanza jina.
Soni.
Soni, wacha nikwambie kitu moja. Unaona mapenzi? Usifikirie ati mtu anakudanganya anakupenda. Angekuwa ananipenda, angeniekelea cause mi nilimwambia everything about my life. Kamwambia mzee alipass, niko na watoto hawa na hawa, hivyo wako miaka hii. Kwanza nikawekelea kila kitu kwa meza. Kwa nini ye hakuwekelea sahani yake kwa meza? Tuipakue venye iko. Nikimkubali ni sawa, nikimkataa sio mimi tu mama ama sio mimi tu ati mwenye naweza patikana. Angeniambia ukweli, but hakuniambia tu tuseme ukweli.
Hakukwambia ukweli. Unajua for me, venye naona kwamba hakukwambia ukweli, labda alikuwa anataka usimkatae. Labda kama alikwambia ako na bibi, hungempenda, na labda yeye alikuwa ashakupenda.
Unaona hizo mambo kidogo kidogo watu huficha pale kwa courtship pale. Hizo ndizo mambo sasa ukikuja kugundua zinaondoshanga ile mapenzi. Cause niliona kama anaweza nidanganya kitu kubwa kama hii. One thing King'ori hakuwa ameniambia yeye ni intersex. Madhe ajulie hapa, maybe hajui, hakuwa ameniambia. Nilienda kuambiliwa mahali tulienda kuchukuliwa content ya kwanza akijigamba hapo akiringa amepata mtu. Kumbe alikuwa anataka tu wale ambao maybe walikuwa wamemwacha wa feel vibaya. Hakuwa anaifanya through ati ni kwa sababu ananipenda. Hakuwa anafanya kwa sababu ananipenda. Another thing, hakuniambia ako na bibi na ako kwao na ako na mtoto. Unajua angekuwa ameachana na bibi yake ako kwao, maybe hiyo ningesikia.
Understand.
But ako kwao, ako kwa mama yake. Hebu niambie, hiyo kweli ndio inaitangwa mapenzi?
Haki. Hapana.
Ai, hapana.
Hiyo si mapenzi. Lakini sasa unajua kama alikuwa anafanya hiyo kitu by the way ati ndio wale wengine wanamtaka wasikie vibaya. Hapa tunaweza hangekuwa akikuja kwako, hangekuja kwako. Suzy hangekuja kwako.
Sasa unataka tuseme aje Soni?
Nataka tuseme kwangu mi naonanga King'ori anakupenda.
Hebu ongea on behalf of kwa hawa wote wanakusikiza, lakini usiniambie mambo ya King'ori ati kurudiana, hiyo siwezi.
Lakini
Na hata we viewer unafikiria hivyo, kwa sababu niliona wengine wanasema ati mtakuja tu kujua. Mimi nikisema nimesema, na ikitoka ndani yangu imetoka. Nimesema hata nikatwe, hata tone. Naongea hivyo mama yake akiwa hapa. Kama ni yeye ananipigia asiniulize mambo ya mtoto wake, kwa sababu hakuna siku hata moja moja, wacha siku hata nusu dakika nitaruhusu King'ori kwa maisha yangu. No way.
Lakini Suzy, nikuulize wewe ukweli, lakini ukweli Suzy, wewe unapenda King'ori.
Simpendi mam, siwezi kukudanganya.
Wewe unaambia tu viewers anapenda King'ori kwa sababu siku yenye alijua King'ori ako na Mage, akachukua Mage akaenda naye Nairobi.
Kwa nini?
Alitikia kwa nini kuletwa kwa kina King'ori kama hampendi? Anampenda, ni kutuficha, anatuficha.
Gosh.
Anampenda huyu.
Over my dead body.
Hiyo ni kitu najua unampenda juu ungeitikia kukuja kwangu, ungeitikia kuletwa kwangu. Kama umpendi, ungeachana na stori zake, ndio ulijua tu mambo ya Mage.
Haya, maybe wakati huo
Lakini hata Mage akiwa bado mlichukua na Mage, mkakuja kunionyesha mko dembe wangapi,
mama tu huwa tunakuja kukuonyesha hivyo.
bibi wangapi, wawili.
Gosh.
Mkanionyesha mko bibi ya wangapi, wawili. Kwa hivyo mimi najua mimi
Mi sitaki kuruka sana na leo si siku ya vita, but nataka tu kusema maybe wakati huo mapenzi haiku imeisha. Cause unajua tu bado ilikuwa wakati mdogo sana ama wakati mchache. Mapenzi haishangi na siku moja mam. Sikudanganyi. Hata ukiambiwa na wale wana wameachana, kuna zile ma heartbreak. Unapata maybe a month, 2 month, hata kuna wengine mpaka saa hii maybe mtu ako na years na kulingana na ile kitendo alifanywa bado anafeel ya kwamba ni kama anapenda ule mtu. But to me, King'ori kwa sababu ya uongo, hiyo ndio ilifanya mapenzi yake itoke haraka mam. Uongo. Unajua uongo ni mbaya sana mam.
uko sure umpendi Katata?
Si uko na mzee? Simpendi. Sikudanganyi mam. Ni mtoto wako.
Haya,
Na ninaambia viewers wangu sipendi King'ori hata kidogo. Na si Na sasa ninaongelea juu ya lovers. Si kuna ile friendship, kuna lovers. Hiyo mambo ya love, hiyo mambo mingi mnajua huko ndani ndani, hiyo ndio ninaongelea. Hiyo hakuna wakati inaweza kuja ati nipate mimi na King'ori. Sijui hata tunaweza kuwa tunaongelea nini. Naweza kuwa yule msaliti mkubwa nikisaliti Maggie. Siwezi, siwezi mam. Na ukubali hivyo.
Okay. Sawa.
Kile sasa saa hii ninaomba ni Mungu asaidie, kama ni Maggie na mtoto wasikizane. Walee mtoto wako. Mi nisikie hiyo familia imejisimamisha, na pia ni wa support mahali ninaweza. But mimi kurudiana na King'ori wako mam, tafadhali na ushike hiyo. Ushike hiyo na usahau. Siwezi mam.
Uwezi.
We nitakuheshimu tu kama mzazi.
Sawa.
Hivyo, but kurudiana na King'ori, pana.
Sawa sawa, we tugoje tu.
Mtagojea, mtagojea. Mtagojea. In fact, cause ninajua Mungu atakuja tu kunipatia mtu, mama, I'll bring him to you. Nitakuletea. Umuone. Na tafadhali ukubalishe roho yangu hivyo.
Sawa sawa.
Useme kuna mtu ulikuwa umeletewa Suzie, but hatuko pamoja tena na King'ori.
Lakini Suzie, si ulikujanga home na mama akakuitikia mamu wa King'ori?
Hiyo ni sawa, aliniitikia, but hata kama aliniitikia ati sijui tukue debe mbili, sikuwa ready kwa hiyo.
Venye nilikuanga nimeona mama ameruka sana hapo, lakini alirudi tena akakubali. Na sasa nikuulize, kwa nini ulikuwa unakuja kuitikia na haukuwa ready? Na uliitikianga na nikasikia ukisema umekubali.
Kukubali nini? Nilisema nimekubali nini? Hata wakati huo tulikuwa tunavurutana na King'ori bado. Naweza taka mrudie hiyo video muione vizuri. Hata wakati huo bado, hata tukiwa kwao, mimi si kusema tuko pamoja na King'ori. Ni King'ori alikuwa ame force twende. Kenye sijui alikuwa anataka kwenda kusema nini, but to me sikuwa already nilikuwa nimeondosha akili zake. Wakati ambapo nilijua ako na bibi na ako na mtoto wake.
Lakini for me as a fan, nilikuwa nafikiria mtarudiana na King'ori by the way.
We unaweza ni advise turudiane na yeye atupe Maggie na mtoto? Ongea tu ukweli.
Siwezi kuadvise ati mrudiane atupe Maggie na mtoto. Na juu sasa mama yake alikubali mkue debe mbili. Hapo sasa aje. Unajua?
Guy. Hey, Jesu. Mom, sio yeye ana decide.
Si hata King'ori anampenda. King'ori sasa King'ori sikukuforce.
Sasa mnataka kuniforce mpaka fano wangu anaweza niphone ati ni force.
Hata sikukuforce, ni vile sasa King'ori atatupa mbao kusema ukweli. Sasa ona anashinda akikuja kukutafuta. Si umuitikishie tu roho yako tu kidogo please.
Mom, please usijaribu kuniforce tafadhali.
Hapana, sasa ona huyu mtoto wangu sasa si ninakaa, so unaona sasa amechange. Na mimi naona labda ni vile uliongea tu na yeye hivi. Kuna kile uliongea na yeye hadi akaanza kuchange kidogo. Juu hakuwa anafika.
Sasa amechange, aniprovie ati amechange.
Amechange, hakujangi hata hakuwa akikuja.
Anataka kuniprovia amechange.
Hakukuwa akikuja hata nyumbani hata kidogo. Sasa vile wewe mlikuwa mmepatana nikakwambia hata sijawahi muona. Sasa vile wewe mlipatana na yeye, at least naona sasa siku hizi amechange, ananisaidia, dawa ananunua. Lakini mimi najua kitu moja Suzie, ni kama wewe umetuma tu King'ori ya change. Juu kuna vile uliongea na yeye, vile nikupe hizo story zake vile yako. Si nilikwambia uende ukaongea na yeye tuone kama ata change. Sasa labda kuna vile ulienda ukaongea na yeye ndio ilituma afikirie, anafikiria vile wewe ulimwambia. Sasa ndio unaonanga huwa sahau na wewe. Anaona kuna mahali pengine labda ulimsaidia kimaisha, si vile alikuwa tu anakaa hivyo. Si nimekwambia sasa hata alikuwa nyumbani tena vile ulishika bibi yake ukamweka kwako. Sasa unaona hata yeye at least sasa ako na upendo wa huyo bibi yake, hata isipokuwa ni vile unaniambia sasa ati tena hayuko pamoja, lakini mimi wakikuja kwangu wananionyeshanga wako pamoja. Sasa pengine sijajua yenyewe, sijajua hiyo maneno mengine.
Mam, si usukume tu King'ori tu atafute Maggie, warudiane tu wajenge boma yao.
Ni sawa, nitamtafuta, lakini si nisaidie pia kumtafuta please.
Nikusaidie kutafuta King'ori? Niambie nikusaidie kutafuta Maggie, lakini si King'ori.
Umuongeleshe. Hata yeye unaweza nisaidia tu kumtafuta. Ukimwona mwambie hivi,
Hapana.
Mom, please usinitume sababu hata sinanga namba yake.
Namtafuta, si ndio?
Mi nilimblock.
Ah.
Please.
Sasa wewe na marafiki zake haujui.
Si wewe ndio unajua marafiki zake akina Musa mwenye mlikuwa mmekuja naye last time?
Musa aliniambia.
Sio mimi.
Saa Musa naye ananiambia ati anapiganga simu yake ingiangi, nikipiga yangu ingiangi.
Patia Musa hiyo kazi. Aya, fanya hivi, si unajua brother ya Mage?
Tafanya nini? Eh,
Si uambie brother ya Mage atakutafutia King'ori. Huyo ni rafiki yake sana. But usinipatie hiyo kazi, sitakupromise.
lakini nitafanya hivi basi. Sasa ngoja nikwambie, nitafanya hivi, nitamtafuta. Lakini na wewe siku yenye nitakupigia simu uitikie tu ukuje.
Mam,
Eh, itikia tu ukuje. Si ati nakwambia ati kuforce mrudiane na King'ori, lakini nataka ukuje kwangu.
usifanye nikasirike.
Vile utakuja kwangu muongee naye. Unaona sasa mimi nitamuongelesha, lakini si ati nitakuja nitume mrudiane, hapana. Lakini ukikuja unajua labda akikuona utachangamka. Yeye anakupenda, ataitikia kila kitu.
Mama, acha kuniweka kwa box tafadhali.
Hapana.
Usijaribu kuniweka kwa box.
Ataitikia, nikimwambia kitu anasema yeye juu anakuona hapo.
Kwani mimi ndio remote yake?
Anakupenda. Mimi na ile kitu najua ya ukweli, King'ori anakupenda. Hata unaona siku yenye walikuwa na Mage.
Anipendi, kama angekuwa ananipenda angeniambia ukweli venye yako.
Unaona siku yenye walikuwa na Mage, alikuja tu na hata mimi aliniambia tu anakupenda sana.
Ai mam, hapana. Mwambie akae na bibi yake, muongeleshe kama mzazi.
Aliniambia hata nikamuuliza Susi tena ako wapi?
Hapana, mi siwezi rudiana na mtoto wako.
Unajua hata kwa nini?
Kwa sababu alinidanganya from the word go.
Lakini kocha nikwambia hata kuna kitu nilikuwa nimesahau kuambia. Unajua aliniambiaje King'ori siku alikuwa amekuja huko na Mange? Mahali Suzi amenitoa. Na ndio nakwambia King'ori, wewe huwezi jua umemtoa mahali, lakini unajua zile nini vile mnaongeanga ulikuwa tu ukimuongelesha, labda vitu ulikuwa ukiongea na yeye, hizo vitu huwa anazikumbuka.
Nilikuwa ready hata kumsaidia mambo mingi na tusaidiane, but
Lakini wewe huwezi jua kama ulimsaidia, lakini yeye mwenyewe aliniambia kwenye hata saa hii singekuwa nikikuja huku, unaona alirudi nyumbani.
Mswahili huwa anasema tenda wema nenda zako. So mambo mingi nyingine na King'ori, mama pana, tafadhali usiniforce, usiniforce.
Lakini aki viewers, simwambie Suzi tu vile namwambia aitikie. Akuje tu ndio juu King'ori amechange juu yake. Akuje tu. Hata kama nasikia amekuwa na wanawake wengi, anitajiangi wengine isipokuwa Suzi. Kwa hivyo tu please, muongelesheni, ongelesheni Suzi, mpembelezeni tu akuje home. Tuongee na hawa nikipata King'ori.
Mamuoni.
Nitatafuta King'ori kabisa.
Mamuoni hizo mambo zote King'ori amenifanya. Baada sasa sati tena sasa wamekosana na Mage. Ndio huyo anachukua Sophie.
Lakini
Ndio anaenda kulipa wahetona huko. Mam.
sasa hawa wote unaniambia siwajui, lakini ananiambiaga Mage na Susi.
Kwani mimi niko na roho gani surely?
Na mimi sijaletewa mwingine.
Sasa tunaweza kaa na yeye na Mage mimi.
Kuja nikwambie tu. Na hata asiwahi niletee mwingine, na hata wahi lete mwingine kwangu, siwezi kubali tena. Sasa ile kitu mimi najua ukatae ama usipokataa wewe, mimi aliniletea wewe Susi, akaniambia yeye amekulete na nikarudi, nilikuwa yenyewe nimekasirika juu nishindwa anatupa Mange kwa nini. Lakini vile alikuja tena nikaona tu wewe hata ni mtu mzuri juu vile uliniletea shopping, ulikuwa unanitumia pesa, babenyu ulimwacha akiwa mgonjwa, ulikuwa unanitumia pesa nimpeleke OC. Nikaona wewe si mtu mbaya hata kidogo. Tena ukatuma King'ori akuwe mtu mzuri, akuwe anakuja nyumbani, akaanza kuja nyumbani. Hiyo kitu kwanza tu ndio ilinifurahisha na wewe Susi. Isipokuwa ni vile nisikia tena ati mnamchapa. Hiyo tena naye ndio ilituma nikasirike sana. Lakini sasa ninakuchukia, mimi nakupenda sana.
Lakini Suzi, sasa wewe kama ulichukua King'ori tu kidogo na akakuwa mzuri, akakuwa ameng'ara, hebu imagine mkiwa mmekaa na yeye
Aki, hebu mwambie Aki.
kwa life yote, atakuwa aje? Na atabadilika kabisa.
Sio kijana wangu atabadilika kabisa.
Imagine venye alimchukua akamvalisha manguo akang'ara kung'ara, imagine.
Hata hakuwa anaenda kazi na siku hizi anaenda.
Suzi hapo.
Mnataka niseme kitu sijawahi sema mbele ya hii kamera?
Nisema, lakini kuwe mzuri hiyo kitu.
Sitaki ifurahishe mtu.
Itufurahishe tu. Useme kitu yenye tena itatuhurt.
Kwa sababu mnanisukumia kitu. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema. Najua itakuhurt.
Usiseme koja ikae. Koja hiyo itani hurt na vile nakupenda tena nikuchukie, koja ishi hapo hiyo.
Mama, utaamini nime move on Nikifanya nini?
Mimi hata unaona nakwambia, yani hata ukikuja kwangu hiyo siku yenye utakuja nitakuita ukuje. Sisemi ati yani mko pamoja, lakini kama wewe utakuja kama mtu wa unaona, unajua mtu akikupenda anakusikizanga sana. Lakini wewe ni sawa wewe umpendi, lakini wewe yeye anakupenda. Kwa hivyo ukikuja uongee kitu ni kiblend, tutaongea na King'ori wangu, wewe unasema na yenyewe hapo mama amesema hivi. Sasa atashikilia hiyo maneno.
Sasa ita make different na nini? Na simpendi na hakuna wakati nitakuja kumpenda.
Atashikilia
Ita make different nini?
hapa, lakini vizuri wewe kuja tu aone tu huko. Wewe kuja tu.
Kwani ni nini ninatafuta surely?
Sasa wewe sina kwambia vile umechange huyo mtoto wangu. Sasa nini Suzy yake?
Hey, mam, ebu unanifanya una
Suzy waacha kukuwa na hiyo roho ngumu. Ni nini baya?
sina roho ngumu mam, but
Na si ulikuwa, lakini hebu kumbuka ulikuwa umempenda.
nilikuwa nimempenda but upendo iliisha.
Bas, mpe chance nyingine hapana.
My God, siwezi.
Mpe chance nyingine.
Chance hapana. Hiyo yake kama hangekuwa na bibi na mtoto, hiyo ni kitu ingine. But sahi tunaongelea Maggie yako. Sophie na yeye nako kalikuja tu kakanipata.
Maggie ana shida, wacha na Sofia, hata sijui Sofia ni nani wewe unanielezea mambo ya Sofia. Sofia mwenyewe sijui nani.
Si alimleta mpaka mbele ya viewers wote wanamuona, wanamjua.
Lakini mimi simjui, si hajanileta kwangu. Mimi nililetewa hawa wawili, kwa hivyo mimi najua wewe na Maggie. Hawa wengine wachana hawa ni wenye wanaenda wakiokota kwa barabara. Wachana hawa.
Mi naona ni kama hii haiishi. Mi naona hii ni kama ai mnanisukumia mambo siwezi. Alafu sasa fana asanti kwa kukuja, but hizo mambo kurudiana na King'ori hapana.
Si kujange tu basi kama rafiki kwetu kututembelea.
Viewers, hebu mnipatie maoni kwa hii cause niliwaambia hii safari natembea na nyinyi. Ninaomba tu mnipatie tu comment zenyu nijue tu venye kutaendelea cause na usiniambie mambo ya kurudiana na King'ori hapana. Sasa umesikia mama ameongezea hapo ati mambo ya urafiki. Na mmekuwa mkiniambia hii familia achana nayo itakuja kukuletea maneno. Me I'm just confused and I don't like this. Sipendi kitu inanichanganya, but mama amenikataza. Sitaki kusema mbele yake, lakini nitawaambia tukiwa na nyinyi. Nitawaambia tukiwa na nyinyi. Sitaki mama asikie hapa. Cause niko tu na heshima yake kama mzazi. Cause haijalishi kama tuko na kijana yake ama hatuko na yeye. He is still a mother. She is still a mother. Na hiyo siwezi taka kumkosea heshima. But fun, thanks so much. Sasa umejua Suzy.
Nimemjua, nimemuona.
Wengi tumemeet kwa barabara, nasikianga, hey, Queen Suzy. Angalia naona, hey, mimi ni fan wako, mkiwa na Maggie. Ai, nasikia tu vizuri. In fact ukiniona nisalimie tu. Siwezi kosa kukusalimika. Unaona sasa mrembo aliletwa surprisingly, anapatana na Suzy, anashangaa. But ninawashukuru sana. Nataka mnipatie comment zenyu. Mimi nataka kusikia kutoka kwenyu. Venye mtaniambia hiyo ndio nitafollow. Hata mimi sasa kitambo niwaambie venye hata mimi akili zangu zinafikiria, cause hii kitu nataka kuiondokea. Msione ni kama ati hata mimi inanifurahisha sana. Hata mimi nataka kuiondokea kabisa. So nataka comment zenyu. So until next time, God bless you. Ninawapenda, ninawaenzi. Baby girl, asanti sana. Mungu akubariki hata kwa kuleta mam. Si waambie viewers venye wataendelea kusubscribe, kuview.
Viewers, muendelee kusubscribe YouTube channel, mview na mshare kila mahali, na Mungu atawabariki. Na tuendelee kuview juu hata mimi ni mmoja wa viewers. Tunaendelea kuview bado, tunaenda kuenda saa hii. Saa hii hatusimami sasa. Lakini naweza penda tu kuuliza mam kitu moja. Kwa nini akanileta kwa Suzy? Na hakuniambia akakuja kunisaliti?
Mimi sikukusaliti. Mimi unajua napendanga vitu za ukweli ukweli. Nilikuwa nataka, unajua Suzy alikuwa anaonaje? Ni kama najitungizo maneno. Sasa nilikuwa nataka akuje aone mpaka viewers wake wanajua hawafurahii vile wanatreat mtoto wangu. Sasa nilikuwa nataka ikuwe surprise. Nikikulete akuje akuone na ukuje useme ukweli kama wewe ndio uliniambia hiyo story. Juu alikuwa anaona kama tu ninafikiria tu hiyo maneno hivyo. Nakuja, lakini nisamehe kama umekasirika, lakini si umejua sisi.
Nimefurahia sana, nimejua Suzie, nimemuona sasa hivi live, ati tuko na yeye hapa. Wa kweli hata nyinyi viewers nawaambia siku moja tu mtakuja kumuona Suzie hivi. Hata mama yake mwenye hamjui mtakuja tu kuwaona live. Kama mimi saa hii nasikia vizuri sana, lakini nilikuwa nimestuka sana hapo mbeleni. Lakini saa hii at least nimekuwa sawa, nimemuona Suzie, nimefurahia sana. Na sasa na mama yake namuonanga juu ni neighbor wangu. Nimefurahia sana by the way. Tuendelee kusubscribe, like and share. Tushare kabisa, tushare YouTube, tushare Facebook, WhatsApp, kila mahali, Twitter, Instagram. Thank you very much.
Asante sana mam, siwaambie watu wangu bye.
Bye viewers.
Sasa venye wataniambia hivyo ndivyo nitafuata. Wakiniambia tukue marafiki ama venye wataniambia wao ndio watanipatia go ahead. So
Tafadhalini ma viewers, msiniangushe sana. Wacheni huyu msichana asitoke kwangu, sitaki atoke mimi. Ngojeni, si ni mimi nakuanga mbaya, saa zingine nakuwa mzuri, lakini sasa nitakuwa mzuri kwake. Ngojeni tu, muongelesheni tu. Nampenda, nampenda, amependwa kijana wangu. Tafadhalini.
Hapo kwa kijana usiweke sana.
Hapo hapa, nyamaza. Sasa ngoja niwaambie tu. Mpembeleze, muongee na yeye, ongee na yeye vizuri polepole. Nitakuwa sasa mtu mzuri kwake kabisa. Hata nitakuwa tukitembea na yeye sasa. Hata nataka anionyeshe hii mambo. Hata mimi nataka kujua hii mambo ya hii ya channel. Nataka hata mimi kujua sana. Kwa hivyo nataka, sitaki kumwacha. Nataka tu tupelekane na yeye vizuri kabisa. Sitanionyesha?
Wacha viewers wangu waniambie the way forward. Mi sitaki hii safari, siendangi peke yangu, niko na watu wangu wale wananielekeza. So viewers, ninawagojea sana. Asanteni sana, until next time. I love you, I love you, I love you guys. Bye. Tuambie bye.
Bye.